Karibu tena mpenzi mtazamaji katika safu ya mfululizo wa simulizi zetu, na tukiwa katika sehemu inayofuata basi tuendelee pale ambapo tumeishia. Hii ni sehemu ya 12 ambapo tunaendelea. Tuendelee pale ambapo tumeishia baada ya huyu mwanaume wa Kisaudi kuweza kunikataa na akafanya nijisikie vibaya. Unajua wiki ilikatika ikawa ndo tabia yake. Yaani anatoka asubuhi anarudi usiku wa manane. Tena hapo akiwa hataki hata kusemeshana na mimi. Yaani ndio ilikuwa nakula vizuri ndio, lakini kitendo cha kunigeuza kuwa dada yake kiliniuma sana. Ukizingatia tayari nilikuwa nimeshampa moyo wangu. Niliwaza kurudi Tanzania lakini moyo ulisita. Kwanza sikuwa na pesa cash ya nauli. Pili nilijua sitaishi maisha mazuri kama yale, na mwisho sikuwa tayari kuachana na Fred. Siku iliyofuata usiku nilioga vizuri, nikatafuta kinguo changu nilichokiona kimekaa kimtego kuliko zote, nikavaa nikajipodoa fresh, kisha nikatoka. Ulikuwa usiku kama saa 4 hivi. Kwa kuwa nilishakuwa mwenyeji kiasi, nilikodi taxi nikamwambia dereva nipeleke kwenye club moja kubwa, lengo likiwa ni kula kichwa, maana binafsi zilikuwa ziko nyingi kweli kweli. Na Fred alinisusia. Taxi ilifika club iliyoonekana kuchangamka sana. Basi nilimlipa pesa yake na kuingia ndani. Nilienda kukaa kaunta, niliagiza kinywaji na mimi nikaendelea kunywa taratibu huku nakula mingo. Wanaume walianza kujipendekeza, walijua mtoto wa kike niko sokoni. Nilimchagua mmoja niliyeona anaweza kunifaa. Aha, tuliingia room moja iliyokuwa kubwa sana. Ilikuwa na vitanda viwili, no, ilikuwa na vitanda vingi vilivyokuwa vimefunikwa na mapazia mepesi. Nilishuhudia watu wakivunja nini hii live, yani wanaume kwa wanawake, wanawake kwa wanawake, wakitumia mitoo, yani ilikuwa ni kufuru kama Sodoma na Gomora vile. Kweli raia hawathamini utu. Nilijiwazia nikizidi kutembea na kichwa hiki. Alinipeleka moja kati ya kitanda, akavua nguo. Nilipotazama mbele yangu na nyuma yangu, niliona raia wapo kutafunana tu. Yaani wanafanya live it love it, wanatafunana wenyewe kwa wenyewe. Basi fasta nilisaula viwalo vyangu, nikabaki kama nilivyozaliwa. Akaniandaa kiaina, tukaanza kufanya yetu pale. Basi mambo ni moto. Tulipomaliza alivaa nguo, akanipa changu, nikasepa. Nikaanza kuvaa. Nikiwa namalizia kuvaa ili na mimi nirudi home, nilishangaa navutwa mkono. Nilipomtazama anayenivuta, nilishangaa ni Fred. Tena alikuwa na hasira, akaanza kunipiga vibao vya uso. Haraka nilichukua kile kidonge. Okay, kumradhi. Okay. Basi Fred alinitandika kweli kweli makofi ya usoni, na mimi nilipomuona nilibidi tu nimwambie samahani baby. Nilimwomba msamaha baada ya kuona vibao vinanizidi. Alikaa kimya akanipiga kichwa, nikaanguka chini pu. Akaniinua na kunibeba juu juu mpaka nje. Akaniingiza ndani ya gari akawasha, tukarudi mpaka nyumbani. Akanishusha na kunivutia ndani. Tulipofika alinisukumia kwenye sofa na kuniuliza, una matatizo gani wa mwanamke? Kinachokufanya ujiuze ni nini? Kwani una shida gani? Wakati kila kitu unapata. Aliniuliza, nikakosa jibu la kumpa. Sasa kesho unarudi kwenu, mama zako. Sijakuleta huku uje ufurahishe wanaume wenzangu. Niliposikia habari ya kurudi Tanzania nilianza kumuomba msamaha, lakini alikataa, akasema hawezi kushare mapenzi. Basi nilimbembeleza sana, mwishowe nikamwambia nitampa chochote anachokitaka. Aliposikia vile kidogo alipoa. Justina, nakupenda sana, aliniambia, akaninyanyua mpaka chumbani, aliniingiza bafuni akaniogesha. Alipomaliza alianza kufanya yake. Basi ikabidi sasa ikabidi tu nimwangalie, nimwache afanye anachokifanya. Basi akafanya kile kitu ambacho alikuwa anakitaka kukifanya kila siku. Nilipiga kelele baada ya kupata maumivu makali, lakini Freddy hakunionea huruma, alinishika vizuri ni ili nisikukuruke, akazidi kuvunja kabati. Alipomaliza nilikuwa hoi, sikuweza hata kutembea, maana kabati lilikuwa linauma hasa. Wiki nzima nilishinda chumbani nikiugulia maumivu, kwa sababu hata kukaa nilikuwa nashindwa kwa shida sana.
Fredi ndiye aliyekuwa ananifanyia kila kitu. Baada ya wiki mbili nilipona, Fredi akaanza kuniomba tena. Taratibu nilizoea, ikawa ndio tabia yetu. Hata kawaida tukawa hatutaki tena. Akawa anapenda kabati tu. Mapenzi yalirudi upya, tukaanza kuruka viwanja mbalimbali na kupiga mishe kama zamani. Siku moja aliniambia kuna kazi anataka nifanye na ndio itakuwa kazi yangu ya mwisho kufanya, kisha ananioa tunaenda kuishi Ulaya. Nilifurahi sana kuambiwa hivyo na mpenzi wangu Fredi. Alinipa maelekezo kisha akaniambia tukifanikiwa basi tumeula, yani tumeula maishani. Alinipa nguo za kimitego nivae, ilikuwa ni top nyeupe iliyochanwa tumboni na kibukta cha pinki iliyoniweka wazi sehemu kubwa. Nilivaa viatu virefu pamoja na miwani meusi. Alichukua briefcase mbili akanipa nibebe. Tukapanda pikipiki na kutoka. Tulifika nje ya jengo kubwa la kifahari, lilikuwa ni bonge moja la kasino. Alipaki pikipiki vizuri, akachukua zile briefcase. Basi pale nje ya lile kasino akachukua zile briefcase mbili, zote zilikuwa zinafanana kuanzia muundo, ukubwa mpaka rangi. Haikuwa rahisi kuzitofautisha. Alinipa moja nibebe na yeye akashika moja. Akasema nifanye kama alivyonielekeza. Tulipanda lifti tukaenda juu kabisa. Tulifika mlango mmoja, Fredi akalipa pesa nyingi sana. Tulipoingia tu alinielekeza kaunta ilipo, kisha kila mtu akaenda upande wake. Nilifika pale kaunta nikakaa, nikaagiza kinywaji. Kwa kuwa pesa nilikuwa nazo za kutosha, nilikunywa taratibu huku nikiwatazama watu waliokuwemo humu ndani. Kwa kweli kulikuwa na watu wengi. Kila mtu alikuwa bize. Wengine wanacheza kamari, wengine wanacheza karata, wengine kamari za masloti, yani kila mtu alikuwa na yake. Wadada warembo walijazana tena wakiwa nusu uchi. Baada ya kupata chupa za bia kadhaa, nilimuomba dada wa kaunta anihifadhie mzigo wangu, maana naweza nikalewa wakaniibia. Alikubali pia, nikampa na ya soda. Baada ya hapo nilipanda ngazi nikaenda juu zaidi. Huku nako kulichangamka sana. Niliangaza macho nikafanikiwa kumwona Fredi amekaa kona kabisa akibadilishana briefcase na mbaba mmoja ambaye nyuma alionekana kuwa na walinzi wanne. Yule baba alifungua na kuhakikisha, wakapeana mkono. Fredi akanyanyuka na kuenda kukaa sehemu nyingine. Bila kupoteza muda nikaenda kukaa karibu na yule baba. Kama bahati vile, aliniita na kuanza kunitongoza. Nilikubali, akaniambia niende chumba namba 32, yeye anitangulia. Nikiwa nasubiri aingie nami nimfuate, alikuja Fredi na kunipatia kitu kama headphone. Nilipokea, akaniambia nivae, tutakuwa tunawasiliana. Basi nilivaa nikaenda mpaka mlangoni, nikagonga, akanifungulia, nikaingia, nikakuta mezani kuna chupa za pombe. Tulikunywa kidogo, akanipa changu na kuahidi nikimfurahisha ataniongezea. Tulianza kufanya yetu pale, nikampa, alipiga kazi. Mwishowe nilimjulisha Fredi. Alinisifia sana kisha akaingia kuoga. Fasta nilimjulisha Fredi, nikafungua mlango, nikamkuta mlangoni, akanipa ile briefcase iliyokuwa na madawa bandia, nikaenda kubadilisha, nikampa ile ya yule baba iliyokuwa na madawa original iliyomuuzia. Akapewa pesa. Zile briefcase zilifanana sana, haikuwa rahisi kabisa kutofautisha. Nikampa na kile kidude cha sauti, nikafunga mlango haraka. Nilichukua kile kidonge nikamwekea ndani ya ile chupa ya pombe, kisha nikamfuata bafuni ili niweze kumzuga kule. Basi akamimina pombe kwenye glass. Baada ya kutoka nikajua anakunywa yeye, lakini ajabu alinifuata na kutaka kuninywesha. Nilikataa, lakini alinilazimisha nikanywa, na punde usingizi mzito ukanipitia. Baada ya muda kuja kushtuka, nikakuta nimefungwa mikono na miguu baada ya ule usingizi mzito kule hotelini. Halafu mbele yangu walikuwepo wanaume 10 waliojazia vizuri na hakuna aliyenisemesha. Mmoja akapiga simu na moja ya neno aliongea alisema, bosi, huyu malaya ameamka. Punde yule baba aliyekuwa naye akatoka. Fred yuko wapi? Hilo ndio lilikuwa swali lake la kwanza kuniuliza na mimi nikamjibu kuwa simjui. Alinivuta nywele kwa nguvu. Unajaribu kumlinda mtu ambaye hata kusaidia chochote kwa sasa? Najua Tangu jana niliwashtukia na walinzi wangu walikuona wakati mnapeana vinasa sauti. Pia mlikuja na pikipiki. Ni bora tu useme ukweli. Naweza nikakuhurumia. Ukijidai unaleta usista du hapa mbele ya mabrother. Du, utafia hapa hapa. Aliniambia na niliamua kusema ukweli kuwa ni mpenzi na hii issue ni yeye alinituma nikuwekee madawa. Fala sana wewe. Sasa nataka tupeleke anapoishi. Nikimpata wewe utakuwa huru, ila nikimkosa utajuta kuzaliwa. Nilikubali kuwapeleka nyumbani kozi na pajua vyovyote vile nilijua lazima tutamkuta. Sikuwa na hofu juu ya hilo. Waliniingiza ndani ya gari jeusi lenye vioo vya tinted, niliwapeleka mpaka kwa Freddy. Wakasimamisha gari yao nje ya geti, wakaniambia nishuke nitangulie, nikaingia ndani. Nilishuka, niliingia ndani, lakini cha ajabu sikumuona mlinzi wala hapakuwa na gari hata moja. Niliingia ndani haraka nikaanza kuita baby, baby, Freddy, jamani baby uko wapi? Lakini hapakuwa na mtu. Nilienda chumbani napo hapakuwa na mtu. Mlango ya kabati ilikuwa wazi na nguo zote hazikuwepo. Nilipotazama kitandani nikaona karatasi ilikuwa, nilichukua na kuisoma. Ilikuwa imeandikwa hivi: Hi the real bitch, usiye na akili. Nimeondoka, nimeenda mbali sana na sina mpango wa kurudi leo wala kesho. Maana najua umepuyanga na upumbavu wako. Najua lazima nitakuwa natafutwa. Kwa kukuonea huruma, kwenye begi lako nimekuwekea tiketi ya kurudi kwenu Tanzania. Hivyo tu fala wewe. By Freddy Fighter. Niliishiwa nguvu kabisa baada ya kusoma huu ujumbe. Nilifungua begi kweli nikaona nguo zangu pamoja na tiketi ambayo nilitakiwa kuondoka saa 8 mchana. Pia kulikuwa na pesa kidogo. Machozi yalianza kunitoka, nikajua tayari ameniachia msala. Pia pesa alizoniachia zilikuwa ndogo ukilinganisha na kazi tuliyoifanya. Nikiwa nalia, wale wanaume waliingia, walisoma ile barua kisha wakanivuta na kunitoa nje. Waliniingiza ndani ya gari na kumpa ile barua yule baba akaisoma. Amejifanya mjanja sio? Yaani amekimbia na anajua sitamkamata sio? Aliongea na kuamrisha gari liwashwe. Safari hii ilianza na sikujua napelekwa wapi. Njia nzima nilikuwa nalia mpaka macho yalikuwa yanauma. Wakanifunga kitambaa usoni ili nisione tunakoelekea. Tukafika mahali gari ikasimamishwa, wakanishusha na kuanza kunisukuma. Oya, tumfunge kabisa. Waliongea wakanifunga mikono, pia mmoja akanibeba juu juu. Tukatembea kwa nusu saa hivi, wakanishusha chini, mmoja akanifungua kitambaa usoni, ndipo nikajua nipo ndani ya chumba. We malaya, huna thamani chini ya jua. Eti unajifanya Freddy ni mpenzi wako. Haya, yuko wapi sasa? Huyu baba aliongea kwa ukali, nikamuuliza useme begi lake lilikuwa na mzigo wa thamani ya shilingi ngapi ili nipige simu kwa baba yangu alipe, lakini akanitukana. Fala wewe, huwezi kunilipa. Mimi nitamtafuta Freddy ndo atalipa na nitamfanya kitu kibaya, na kwa kuwa wewe unajifanya malaya uliyekubuhu, nitakuonesha kitu ili ukawasimulie malaya wenzio, na itakuwa ni kumbukumbu maishani mwako. Aliongea yule baba kwa dharau na kutoka nje ya mlango akafunga mlango ukafungwa. Nikajua wametoka wanaenda kujipanga ili waje wanifanyie kitu kibaya. Nilianza kulia na kajutia kwa nini nimekuja kwenye nchi ya watu mbaya zaidi. Nyumbani hakuna anayejua kama nipo huku bondeni kwa Madiba. Nilijilaumu sana nikakuendekeza umalaya na kumkubalia kila mwanaume anivue tu. Nilikaa masaa 8, mlango ukafunguliwa, wakaingia njemba 10, wakanifunga mikono na miguu na kitambaa usoni, wakatoka nje. Niliendelea kukaa mpaka giza liliingia. Njaa ilianza kuniuma sana, kwani tangu asubuhi sikutia kitu chochote mdomoni. Ukijumlisha jana yake nililala na pombe, nilitamani bora nife kuliko mateso niliyokuwa nikiyapata. Japo sikupigwa hata kidogo, lakini nililia, yani nililia sana. Baada ya kulia machozi yalikauka, nikapitiwa na usingizi. Nilishtuka pale nilipoguswa miguu, yule mtu alinifungua mikono na miguu pamoja na kitambaa nilichokuwa nimefungwa usoni. Ndipo nikaweza kumuona alikuwa mtu mwingine tofauti na wale. Nilipoangalia pembeni niliona njemba 19 zote zimesimama, alafu zimejazia kama wale wanamieleka.
Nilitulia nijue wanataka nini. Mara yule mmoja akaanza kunivua nguo, moja kwa moja nikajua wanataka kunibaka. Alipomaliza kunivua wale 19 wakaongea lugha nisiyoielewa. Mmoja wao akaniambia kwa kilugha ya Kiingereza eti wanasema niwape wote 19 kwa mara moja, yaani kwenye yonani yangu waingie wote, kwenye kabati, mdomoni wanne na kwenye masikio wawili. Hivyo unajua nini kiliendelea baada ya haya yote kutokea? Basi endelea kufuatana na mimi katika mfululizo wa simulizi hii ya kusisimua ili uweze kuburudika na pia unaweza ukajifunza kitu hapa. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati ujao. Bye bye.